Tarehe 6 mwezi wa 11 mwaka 2020, mimi Gerald Kusaya, Katibu Mkuu Wizara ya Kilimo, nimefanya ziara ya kikazi ya kutembelea jiji la Arusha, lakini hususan kwa ajili ya kutembelea kituo chetu ambacho ni mahususi kwa ajili ya mafunzo ya wakulima kilichopo eneo la THEMI ndani ya uwanja wa maonesho ya Nane Nane hapa jijini Arusha. Lengo la ziara yangu ni kutizama ambavyo sasa hivi vituo vya kuwafundisha wakulima mambo mbalimbali yahusuyo kilimo vinavyokuwa vinafanya kazi ndani hapa nchini. Na ikumbukwe kwamba Wizara ya Kilimo inavyo vituo vinne ambavyo ni mahususi kwa ajili ya kuwafundisha wakulima mambo mbalimbali, na hiki cha THEMI kilichopo jijini Arusha ni moja kati ya vituo vinne. Vituo vingine tunavyo kituo cha Ijenga kilichopo mkoa wa Njombe, lakini tunayo Bihawana ambayo iko mkoa wa Dodoma, lakini iko na Mkindo ambacho kipo mkoa wa Morogoro wilaya ya Mvomero. Lengo la vituo hivi ni kuwafundisha wakulima mafunzo mbalimbali ikiwa ni pamoja na ujuzi, elimu pamoja na teknolojia ihusuyo kilimo. Sasa leo nimeamua kutembelea hiki kituo, lakini zaidi ikiwa ni swala zima la kufuatilia utekelezaji wa maagizo niliyotoa mwezi Agosti mwaka huu tulipokuwa mkoani Simiyu katika maadhimisho ya Nane Nane kwamba tunahitaji sasa kuviona vituo ndani ya viwanja vya Nane Nane vinakuwa vinafanya kazi mwaka mzima, kwa maana kwamba wakulima wanahitaji kuona hiyo teknolojia wanayohitaji wanaipata katika kipindi chote. Kwa hiyo hii ni sehemu tu ya kuangalia ambavyo sasa utekelezaji wa maagizo yale yanafanyika, lakini nione kwamba binafsi naridhishwa kwamba kituo kinaonekana sasa ni hai katika swala zima la kwamba kinafanya kazi muda wote. Kinachohitajika sasa ni sisi kwa maana ya Wizara ya Kilimo kuangalia ambavyo sasa mimi mtendaji mkuu ndani ya wizara natengeneza mazingira rafiki yatakayowawezesha sasa hivi vituo vyote ndani ya maonesho ya Nane Nane viweze kufanya kazi muda wote. Na ndio maana katika maelezo aliyotoa msimamizi wa kituo hiki kwamba yapo changamoto ambazo anazipata, lakini mimi binafsi nimemwahidi ya kwamba hizo changamoto nitaweza kuzitatua, na baadhi ya changamoto ni pamoja na usafiri, na nimemwahidi ndani ya kipindi kifupi nitamletea pikipiki mpya iweze kumsaidia, lakini pia anahitaji kompyuta pamoja na PA kwa ajili ya kumsaidia wakati ule, na maana na speakers na cameras. Kikubwa nimemwambia sasa aeleze mahitaji yake na kueleza aina ya vifaa anavyohitaji kwa kueleza sifa za zile vifaa, na mara moja mimi nitaweza kutekeleza kwa kumletea vifaa vipya. Ni imani yangu kwamba ndani ya kipindi kifupi yale mahitaji yote anayoyahitaji yote ataweza kutimizwa, kwa sababu lengo la Wizara ya Kilimo ni kuhakikisha kwamba wakulima sasa wanaipata elimu kuhusu kilimo kwa ukaribu zaidi. Na hapa nitumie fursa hii kuwaomba na kuwaasa wakulima wote ambao sasa wanahitaji kupata elimu pamoja na ujuzi na maarifa mapya namna ya kutumia teknolojia na uhaulishaji wa teknolojia, basi wakaribie katika vituo vyetu tulivyo navyo. Kwanza vipo vituo ambavyo viko ndani ya kanda nane zile ambazo ni za kwa ajili ya Nane Nane, lakini pia wanaweza kuvitumia vituo vyetu vile vya kilimo ambavyo nimevitaja viko vinne nchini. Lakini pia kwa namna ya pekee pia vipo vituo vingine katika vituo vingine ambavyo sasa wanaweza wakafika muda wowote wakihitaji, na wala sio kusubiri kipindi cha maonyesho ya Nane Nane. Na tunaamini kwamba elimu pekee ndio itakayoweza kumsaidia mkulima na kumtoa katika kile kilimo cha mazoea ili aweze kwenda kwenye kilimo cha biashara zaidi.
Majina anaitwa Peniel Isaya Pallangyo, ni msimamizi wa kituo cha uhawishaji wa teknolojia THEMI Arusha. Baada ya Nane Nane kufuata agizo la serikali juu ya vituo hivi kuwa endelevu, tuna migomba ambayo tumeotesha na pia kuna miche ya matunda, na pia kwenye bustani yetu au shamba letu la migomba lina aina mbalimbali. Kuna iliki. Ikiwa wakulima ni mkubwa sana, kwa maana ya baada ya Nane Nane nimepata simu nyingi sana na meseji nyingi zikiomba ushauri, pia na kutembelewa na wakulima wamefika kituoni hapa.